Gilly Bonny Online TV.
Huu utakuwa uwanja wa ndege wa kisasa, utakuwa na jengo la abiria, ni uwanja wa ndege ambao utakuwa na kila kitu. Uwanja wa ndege huu utawezesha ndege zetu kutua usiku na mchana. Ndege inaweza kutoka asubuhi, ndege inaweza kutoka saa 10 za usiku. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kama alivyosema wenzangu, kiwanja hichi cha Sumbawanga ni moja kati wa viwanja muhimu sana nchini kitachounganisha mkoa huu na ukanda huu wa magharibi na mikoa mingine nchini pamoja na nchi za jirani. Tunategemea ndugu zetu wa Kongo sasa watakuja kuchukua ndege hapa, watakwenda Dar es Salaam, na Dar es Salaam wataweza kwenda Guangzhou China, au watakwenda India na sehemu nyingine. Tumefanya hivi ili kuondoa changamoto ya usafiri kwa watu wa Sumbawanga pamoja na nchi za jirani za Kongo na Zambia. Ndugu zangu, uboreshaji wa miundombinu wa kiwanja cha ndege hichi kutachochea shughuli za kiuchumi kama vile utalii, uwekezaji, uvuvi, usafirishaji wa mizigo na abiria na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, utekelezaji wa mradi huu unaharamiwa na mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Uwekezaji wa Ulaya. Mkandarasi atakayetekeleza mradi huu mmemuona hapa ni Beijing Construction Engineering Company Limited. Huyu ni mkandarasi mzuri, amejenga Mwanza, amejenga Zanzibar, nafikiri amejenga na Tabora kama sikosei, amejenga na Tabora. Kwa vile ni mkandarasi mwenye viwango, kama TANROADS mutamsimamia vizuri, ataweza kufanya kazi nzuri na tutapata kiwanja cha ndege chenye ubora unaostahili. Ndugu zangu wananchi, kama alivyosema mtendaji mkuu, uwanja huu utaharimu takriban bilioni 55.908. Bilioni 55 tunaenda kuzeeka pale. Nani kama Mheshimiwa Rais jamani? Mheshimiwa Rais anawapenda sana sana watu wa Sumbawanga. Tunaendelea kutekeleza miradi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema miradi mingi, lakini mimi kazi yangu ni kufanya barabara na kufanya mambo ya viwanja vya ndege, na leo tumekuja kuhitimisha kutia saini mradi huu wa viwanja cha ndege cha Sumbawanga ambao tunaamini sasa kikimalizika ndege zitatua kama nilivyosema masaa 24 kwa siku. Ndugu zangu, kazi ya uwanja wa ndege huu utafanyika kwa miezi 18. Tunatarajia Mungu akitujalia, itapofika mwezi Oktoba mwakani, ndege ya kwanza itaanza kuruka kutoka Dar es Salaam kuja uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Sumbawanga oye! Sumbawanga oye! Nani kama Mheshimiwa Rais? Ndugu wananchi, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kwa sasa kina barabara kuruka na kutua ndege chenye kiwango cha changarawe chenye urefu wa kilomita 1.516 na upana wa mita 30. Kupitia mradi huu mpya, kiwanja cha ndege hichi kitaboreshwa kufikia urefu wa kilomita 1.75 na upana wa mita 30, na ndege ya Boeing, ndege ya Bombardier Q400 pamoja na ATR 72 zitaweza kutua hapa masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Kama ninavyosema ndugu zangu, kiwanja cha ndege hichi kitawekwa taa na vifaa vyote vya kisasa ambayo itaruhusu kutua hapa masaa 24 kwa siku. Ninaomba sana mkuu wa mkoa na ndugu wananchi kutoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wa mkoa wa Rukwa na wananchi wote kwa uvumilivu wenu wakati wa maandalizi wa mradi huu. Ninawasihi sasa mumpe mkandarasi ushirikiano wa kutosha ili aweze kukamilisha mradi huu kwa wakati kama mkataba unavyosema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.